Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidil a'zam wan nabiyil akram sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftah babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah al-ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli 'arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadiri ma'a man salla alayhi fi kulli zamanin wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fi kulli an. Amma ba'du, tukiwa katika wasia wa tatu katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alompatia Sayyidina Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Hadithi ambayo tuliisoma ni wakati Sayyidina Muadh ibn Jabal alipokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akimwambia, ausini ya Rasulullah, nipatie wasia e Mtume, nataka nasaha. Mtume alayhi salatu wasalam kwanza alimwambia, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa uko. Sayyidina Muadh akamwambia, zidni ya Rasulullah, nizidishie e Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, kosa ukilifanya lifuatishie jambo zuri, itakuwa ni sababu ya kufuta ile makosa. Sayyidina Muadh akamwambia, zidni ya Rasulullah, nizidishie e Mtume. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema, kwa tabia mzuri. Kwa kiasi tulichoafikiwa tuliweza kuupanua na kuueleza wasia wa kwanza na wa pili, yani ittaqillaha haithuma kunta na wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Lakini kwa kuwa wakati ulitutindikia, wakati ulitumalizikia, ukawa umetubana, tukabakisha hunu wasia wa mwisho, nao ni wasia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, tangamana na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Alkhuluqul hasan, tabia njema, ndio wasia watatu wa Bwana Mtume Muhammad kumuhusia Sayyidina Muadh ibn Jabal. Na kabla ya kuueleza wasia hono ama kuieleza alkhuluqul hasan, hadithi tuliyoisoma ama wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa Sayyidina Muadh ibn Jabal, atupatia mwangaza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba tangamano kwa binadamu liko sehemu mbili. Pana tangamano la binadamu kati yake yeye na Mola wake, Ajaribu kumwogopa kwa kiasi kile ambacho ataweza, sehemu yoyote ambayo atakuwa. Na wakati likitokea la kuteleza, basi afanye bidii mtu afuatishie jambo zuri ili iwe ni sababu ya kufuta. Hili ni tangamano la kwanza. Wasia wa mwisho wa al-khuluqul hasan, Mtume atupatia picha ya kuwa baada ya kwamba umetengeza tangamano lako wewe kama binadamu na Mola wako aliyekuumba, ina maana pana na tangamano la pili, utengeze tangamano lako wewe na viumbe wenzako. Ndio Mtume akamwambia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, tangamana na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Khaliqin nasa bi khuluqin hasan ni katika hadithi zilizokusanya watu wote. Yani wewe ulibeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wewe ambaye wakubali, wakiri kwa moyo wako, ukabainisha, ukatamka kwa ulimi wako kuwa hapana Mola anaipasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Wewe ambaye wakiri kwamba Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi wewe khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, tangamana na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Hukuambiwa katika hadithi kwamba khaliqil mu'mina wala wa khaliqil as-saima wala khaliqil musallia, tangamana na mwenye kusali kwa tabia njema, wala hukuambiwa tangamana na mwenye kufunga kwa tabia njema, wala hukuambiwa tangamana na aliyesema la ilaha illallah mu'min muislamu kwa tabia la. Khaliqin nasa, Mtume asema kwamba tangamana na watu, bimaana mtu yoyote katika dunia hii, awe ni Muislamu, awe ni Muhindu, awe ni Mkristo, awe insha Allah Taala hana mila yoyote, yeye sukuma twende tu kama hayawani, madamu ni mtu katika watu, wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akwambia wewe tangamana naye kwa tabia iliyokuwa njema. Na naam, wakati tukizitizama hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zinazozungumzia masala ya tangamano kwa tabia njema, tutampata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atumia neno nas, hatumii neno mu'minun wala hatumii neno muslimun, atumia neno nas. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kile unachokipendelea mwenyewe nafsi yako. Ikiwa wewe hupendi kutukanwa na mtu mwingine yoyote, usimtukane. Ikiwa wewe wapenda kusifiwa na mtu mwingine, pia mpatie sifa zake. Ikiwa wewe hupendi kupigwa na mwingine, pia usimuinulie mkono ukampiga. Wa khaliqin nasa ahibba linnasi. Wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa amzungumza almuslim, akisema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmu'minu man amanahu an-nasu fi amwalihim wa a'radhihim. Mtume alipokuwa amzungumza Muislamu alisema kuwa ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na yeye na mkono wake na ulimi wake. Lakini alipomzungumza mu'min aliyekamilika katika iman, kwa sababu mtu akianza katika dini huanza na daraja ya Uislamu. Daraja ya Uislamu ikampeleka akajengeka kiimani. Kwa sababu mtu aweza akasali ni Muislamu yuwasali, mtu aweza akatoa zaka ni Muislamu atoa zaka, mtu aweza akafunga ni Muislamu afunga, mtu aweza akaenda haji ni Muislamu amekwenda haji, lakini ikawa imani yake dhaifu, imani yake chache, imani yake haijakita katika moyo wake. Na ukitaka hayo soma aya katika Suratul Hujurat, qalatil a'rabu Amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Walikuja mabedui kumwambia Bwana Mtume Muhammad, sisi tumeamini ya Rasulullah. Pale pale wahi ukafanya kazi. Mwenyezi Mungu amwambia, wamesema hao amanna, qul, sema e Muhammad, waambie lam tu'minu, bado hamujaamini, imani bado hazijaingia katika nyoyo zenu. Walakin qulu aslamna, semeni tumeslimu. Walamma yadkhulu al-imanu fi qulubikum, imani bado hazijaingia katika nyoyo zenu. Kwa hivyo ukianza katika makamu ya kwamba wewe ni Muislamu, ukajengeka kiimani, ukitaka kujijua kwamba wewe ni Muslim, ni Muislamu, basi tizama Waislamu wenzako wamesalimika na wewe na ulimi wako na mkono wako, lakini Waislamu wenzako peke yao. Ukienda ikiwa wataka kujijua sasa mimi nimejengeka kiimani, yani Uislamu wangu umepanda daraja, nimefika katika makamu ya al-iman, katika stage ya kwamba imani yangu imejengeka, jitizame Waislamu wenzako na wasokuwa Waislamu wameaminika na wewe katika mali yao na vyeo vao, a'radh. Walmu'minu man amanahu an-nasu fi amwalihim wa a'radhihim. Na mu'min wa hakika ni yule ambaye kila mmoja, awe ni Muislamu awe si Muislamu, amepata amani kutokana na yeye mtu yule katika mali yake na katika cheo chake, heshima yake. Bimaana hatarajii kuvundiwa heshima na wewe, hatarajii kuibiwa na mtu kama wewe. Mali yake lao yatakuwa katika mikono yako, yeye hana wasiwasi. Hata agreement kusainiana hana haja kamwe. Madamu ajua huu ni fulani ni mu'min, ashakujaribu mara kadha wa kadha, amekuona na shahada ziko kadha kwamba wewe ni mu'minan haqa, ni mu'min wa hakika. Tumesomewa hadithi, kaifa asbahta, asbahtu mu'minan haqa, ni mimi nimeamka ni mu'min wa hakika. Ma sihatu imanuk, kusihi kwa imani yako ni ipi? Basi na wewe toa jibu, kusihi kwa imani yangu ni kwamba kila mmoja katika ardhi hii amesalimika na mimi, simpigi, amesalimika na mimi, simtusi, amesalimika na mimi, simuibii, amesalimika na mimi katika mambo yote yale ambayo binadamu apenda kufanyiwa katika maisha yake. Amesalimika na mimi, hapati kwangu mimi binadamu yale ambayo ayachukia katika maisha yake. Walmu'minu man amanahu an-nasu fi amwalihim wa a'radhihim. Mtume akamuhusia Sayyidina Muadh akimwambia, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, tangamana na watu na tabia iliyokuwa njema. Mtume alayhi salatu wasalam alizungumza pepo wakati mmoja, kaizungumza pepo kiasi cha kuwa masahaba walikuwa wakirudi wakimwambia, ya Rasulullah, tukiwa katika hadhara yako huwa tujiona sisi tuko peponi tayari, tushafika akhira tayari, tushafanywa hisabu, lakini tukitoka tu katika hadhara yako, tukitoka katika darsa, tukitoka katika chuo chako, madrasa tukisoma, tukitoka tu nje, tukiingia katika dunia, basi huona tayari ulisharudi katika pirika pirika tena za kuchafuka kwa nafsi. Mtume alizungumza wakati mmoja pepo, Allahumma arzuqna al-firdaus al-a'la, Mwenyezi Mungu aturuzuku na sisi al-firdaus al-a'la. Akaeleza mambo ambayo yatawafanya watu waingie peponi zaidi, nao ni mambo haya mawili. Mambo haya mawili. Mambo mawili yenyewe ukiyatizama na ukiyapeleleza utayapata moja kwa moja yafungamana na hadithi hii ya Sayyidina Muadh. Wasia wa kwanza na wa pili, tangamano lako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wasia wa tatu, tangamano lako wewe na viumbe wenzako. Mtume akasema kwa masahaba, aktharu ma yudkhilu aljannata, naam, taqwa Allahi, kisha wa husnul khuluq. Mambo ambayo yatawaingiza watu peponi zaidi ni ucha Mungu, ndio ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, sio Wa husnul khuluq, na tabia njema, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Kana kwamba tuambiwa na Bwana Mtume Muhammad, hii dini kwa ukamilifu wake, dini kwa ukamilifu wake ni taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na tabia njema. Yawezekana mtu akamwogopa Mwenyezi Mungu na asiwe na tabia njema? Ni swala nyeti hilo. Yani yawezekana mtu akawa ni mcha Mungu na asiwe na tabia njema? Ama yawezekana mtu akawa na tabia njema lakini ikawa si mcha Mungu? Yawezekana. Mtu ambaye ni mcha Mungu sharti kwanza awe amekubali kwamba Mungu ni mmoja. Sharti awe amekubali kwamba Muhammad ni mtume. Ni wangapi katika binadamu tunaowajua ambao mpaka wa leo hawajakubali kwamba Mungu ni mmoja na hawajakiri kwamba Muhammad ni nani? Ni mtume. Lakini hebu nenda ukaketi naye utizame tabia yake. Very social, sio? Mwepesi, sahal. Unapomtaka akuitikia, ukimtizama uso wake bashasha, akisikia una shida yuwaja kukusaidia. Kwa hivyo yawezekana mtu akawa na tabia njema lakini asiwe nani? Asiwe mcha Mungu. Na yawezekana mtu akajipamba na ucha Mungu lakini ikawa hana nini? Hana tabia njema. Mtaka mfano? Masahaba walimwendea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakamwambia Rasulullah, yule mwanamke amefariki. Mwanamke mwenyewe ya Rasulullah alikuwa ni sawama qawama. Mwanamke mwenyewe alikuwa ni mwenye kusimama usiku kwa ibada sana, na mchana alikuwa akifunga. Kuna takwa Allah zaidi ya hiyo? Yani ameingia katika ibada usiku, kesha kwa ibada, akizungumza yeye na Mola wake Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, katika saat, katika saa ambazo Mwenyezi Mungu ndiyo ametoa sifa za waumini za hakika. Wabil ashari hum yastaghfirun tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Qawama, mwanamke mwenyewe alikuwa ni mwenye kusimama usiku mno kwa ibada, ndio maana qawama. Kuna qaimun na qawamun. Qaimun ni mwenye kusimama usiku tu, yani kidogo, siku nyingine hupitwa akalala, siku nyingine akafanya uvivu, ho aitwa qaim, aingie katika ile manqama Ramadhana. Lakini pana ule qawama. Qawam ni mtu ambaye yeye wenyewe kwamba kinda kinda akikufa kupona hapo kwa hapo, yani utake usitake, nafsi yangu utasimama, utasimama tu, na ukitosimama nitakutia adabu mchana. Kuna watu wana mapambano na nafsi zao. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na sisi ya Rabb. Ya Rasulullah, mwanamke mwenyewe alikuwa qawama sawama. Kwa hivyo alikuwa nani mwanamke? Mcha Mungu, sio? Kisha illa annaha kanat tudhi jaraha. Masahaba akamwambia, isipokuwa mwanamke huyu Rasulullah tabia yake ilikuwa mbaya, alikuwa jirani yake hana amani kwake, akimuudhi jirani yake. Kwa hivyo inawezekana mtu akawa na ucha Mungu, amejipamba na sifa za ucha Mungu, lakini ikawa hana nini? Tabia njema. Mtume kwamba hiya finnar, madamu alikuwa hana tabia njema, na kitu ambacho kwamba kitamuingiza mtu peponi ni lazima haya mawili yakusanyike, taqwa Allahi wa husnul khuluq. Madamu amekosa hili la husnul khuluq, ni afadhali mtu awe na khalal, awe na mwanya, yani awe na upungufu katika taqwa Allah, lakini asiwe na upungufu katika husnul khuluq. Ukiondoka duniani, ikiwa kuna mtu ana kifundo na wewe ulimuudhi ama ulimkasirisha ama ulimdhulumu, bimaana ulimkosea adabu, hukuwa na tabia njema kwake yeye, basi kuingia peponi matatizo.
Hiya fi nar. Nataka mfano mwingine. Mtume alayhi salatu wasalam alituelezea kisa cha mwanamke ambaye aliingizwa motoni kwa sababu ya paka. Bimaana Mtume atuelezea tabia njema sio kwetu sisi kwa sisi tu Waislamu, wala sisi kwa sisi binadamu, bali tabia njema ile hunu na kite na sikitiko na dhulma kuiepusha hata kwa wasiokuwa binadamu. Kunani ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam asema huyu mwanamke aliadhibiwa kwa sababu ya paka. Udhibat imra'atun fi hirratin, pana mwanamke aliadhibiwa kwa sababu ya paka. Fi alfa'u fa'u sababiyya, yani fi harfu jar bimaana bisababi, sio yani kwa sababu ya mwanamke, bisababi hirratin, kwa sababu ya paka aliadhibiwa mwanamke. Alimfanyaje ya Rasulullah? Asema amsakatha, alimfunga yule paka, hatta matat min aljuu, mpaka yule paka akafariki kwa sababu ya njaa. Min pia hapa ni harfu jar pia ya sababia. Hatta matat min aljuu, akafariki kwa sababu ya njaa. La hiya at'amatha, yule mwanamke hakumlisha yule paka, wala hiya arsalatha fatakula min khashaishi al-ard, wala hakumwachilia ili akajitafutie mwenyewe yule paka. Khalal katika husnul khuluq, tabia njema alikosa kwa kiumbe mwingine ambaye hata si binadamu, lakini alipokosa tabia njema ikawa ndio sababu ya kuadhibiwa, kutiwa katika moto. Utakapokuwa na tabia njema, Mwenyezi Mungu huenda akayafuta madhambi yako yote. Madamu una la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, uwe una maasi, uwe una uvivu katika ibada, lakini umejaribu katika kujikamilisha katika tabia njema, Mwenyezi Mungu atupambe na husnul khuluq ya Rab. Umejaribu kujipamba na tabia njema, henda ikawa ile tabia njema ni sababu ya kufutiwa madhambi yako. Si Mtume ndiye aliyetuelezea kisa cha mwanamke ambaye alikuwa yeye pamoja na ibada alizonazo, lakini alikuwa ni mwanamke anayeuza mwili wake, hawara, malaya, baghaya min baghaya bani Israil. Ametoka aenda aenda, mara kwa kuwa alikuwa ana hunu, alikuwa na sikitiko. Yani miongoni mwa tabia njema ni mtu kupamika na sifa ya kite. Yahitaji tuje tuzungumze kuhusu tabia njema ni zipi na tabia mbovu ni zipi, ambao ni masail katika tasawuf ulama watuelezea. Kwa hivyo alhunu, kile kite na sikitiko, ni miongoni mwa tabia njema. Yule mwanamke alipomuona mbwa, jibwa, kalbun, dog, yatufu fi raha, akizunguka kile kisima, ishara ya kwamba ataka nini? Ataka ile maji yaliyoko ndani. Kiu imembana, ulimi ameutoa. Ndio mwanamke akaelewa kwamba huyu maskini kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu ateseka kwa sababu ya kiu. Ndoo iko wapi? Hakuna ndoo ya kutekea maji. Akavua kiatu chake, akakitengeza tengeza, akateremsha kile kiatu, akamnywesha maji yule mwanamke. Mtume atuambia ikawa ni sababu ya yule mwanamke alipofariki, ile alilofanya ikawa ni sababu ya kurehemewa na Mwenyezi Mungu. Si Mtume na ile alituambia irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wasikitikieni walioko katika ardhi hii, atawasikitikia nyinyi aliyeko mbinguni. Ikiwa tuzungumziwa Ramadhani kumi la kwanza ni kumi la rahma, hiyo rahma ya Mwenyezi Mungu kuipata huwezi kuipata ikiwa huna tabia njema, kwa sababu miongoni mwa tabia njema ni kuwasikitikia wenzako, si wenzako Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu, sio wenzako binadamu tu, wenzako katika jumla mulioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na sikitiko kwa wao ukawafanyia wema, na wewe aliyeko mbinguni atakufanyaje? Atakurahamu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mtume ndiye aliyetuambia man la yarham la yurham, asiyesikitikia hasikitikiwi. Sayyidina Muadh akapatiwa wasia hono watatu kwamba wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, tangamana na watu na tabia iliyokuwa njema. Kutangamana na watu kwa tabia iliyokuwa njema, miongoni mwa tunaotakiwa sisi tutangamane na wao kwa tabia iliyokuwa njema ni wake zetu tulionao katika majumba yetu. Wake tuliooa ni lazima tutangamane na wao kwa tabia njema. Waashiruhunna bil ma'ruf, khairukum khairukum linisaihim wa ana khairukum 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 li ahli wa ana khairukum li ahli, ma akrama an-nisaa illa karim wala ahanahunna illa laim. Mtume atuambia mbora wenu katika nyinyi wanaume ni yule ambaye ni mbora kwa wake zake, na mimi mtume ndiye mbora wenu kwa wake zangu. Hatowakirimu wanawake isipokuwa mtu mtukufu mwenye tabia njema, sio? Wala hatowadharau wanawake isipokuwa laim. Laim ni mtu muovu. Na ndio hata katika wenye kupokea ile harusi kumkubali ule mume, Mtume alituambia kitu cha kwanza tukitizame ni tabia njema. Idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu. Ona, mwanzo umetangulizwa tabia njema kisha dini. Kwa hivyo kwanza tabia njema kisha ndio ucha Mungu. Idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, atakayewajia ambaye amewaridhisha kwa tabia yake na dini yake basi muozesheni. Illa tafalu takum fitnatun fil ardi wa fasadun arid, mukitolifanya itakuwa ni fitna katika hii ardhi na ufisadi uliokuwa mkubwa sana. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, tangamana na watu wote, tangamana na viumbe wote kwa tabia iliyokuwa njema. Na maneno huwa ni marefu wakati tukizungumza tabia njema, na hakuna wa kuigizwa katika tabia njema ila ni tumuigize Sayyidul Khalq alayhi salatu wasalam. Tunayeambiwa sayyidun dhihkuhu tabassumu wal mashyu alhuwaina wa nawmuhu al-ighfa'u. Bwana Mtume ni bwana, sayyidun dhihkuhu tabassumu, kicheko chake ilikuwa ni kusmile, wal mashyu alhuwaina, mwendo wake wa pole pole taratibu, ilikuwa akitembea barabarani hampigi mtu kikomo mpaka mtu salala, ni mtu gani huyu amepita kafika, tafikiri ni lori sijui gari limepita yani adabu hakuna. Sayyidina Luqman al-Hakim alimwambia mwanawe, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, huu mwendo wako vishindo hutopasua ardhi wala huwezi kufika urefu ukafikia majabali, la hasha wakal. Sur'at al-mashi tudhhibu haibata al-mu'min, kutembea haraka haraka na vishindo vishindo ukampiga vikumbo, Mtume atuambia huondosha ile haiba ya mu'min. Sayyidun, bwana, dhihkuhu tabassumu, kicheko chake ilikuwa ni kusmile, kutabasam. Walmashyu alhuwaina, mwendo wake wa polepole, sio polepole mpaka akaonekana bwerere, ala hasha wakal. Wa idha masha kana kaman yansabu, alikuwa akitembea Mtume alayhi salatu wasalam ni kama mtu anayeteremka katika mlima. Ukiteremka katika mlima huwa vipi? Kifua mbele, sio? Ukionekana uonekana ni mtu shujaa. Ndivyo alivyokuwa alayhi salatu wasalam. Lakini alhuwaina, kwa adab, utaratibu, hakuna kumuudhi mtu barabarani. Wanaumuhu al-ighfa'u, na kulala kwake ilikuwa ni kufumba. Aliambiwa na Mwenyezi Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu la tabia njema. Kwa hivyo tukitaka kuishi katika tabia njema ili tufaulu katika ucha Mungu, yatangamane mawili iwe ndio sababu ya sisi kuingia peponi, ni tumtizame Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Hebu ingie katika research zako za mitandao, ingie katika research zako za vitabu ulivyonavyo, tizama Al-Hadiyu Nabawi, mwongozo wa Mtume kuhusu kuishi na wanawake. Tizama mwongozo wa Mtume kuhusu kuishi na watoto. Tizama mwongozo wa Mtume Yani alhadiyu nabawi fi taamuli maa al-akharin, yani kuamiliana na watu wasiokuwa Waislamu. Tizama mwongozo wa Mtume, yani katika nyanja zote. Wewe wataka kujua tabia njema kuhusu kutangamana na wafanyikazi, tizama mwongozo wa Mtume kuhusu kuishi na wafanyikazi. Watakujua mwongozo wa Mtume kuhusu kuishi na maamuma zake, masahaba zake, imamu watakujua. Basi mtizame Mtume, yeye ni alqudwatul hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mwenyezi Mungu atupambe na husnul khuluq, atufutie madhambi yetu, azistiri aibu zetu, aturegeshe kwake maradan jamila, atupambe na tabia njema, atupambe na ucha Mungu, ili tuweze kukusanyika pamoja na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika birika yake al-hawdh al-mawrud siku ya Kiyama, na tuwe katika chini ya bendera yake, na tuwe na yeye katika al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.